Moja ya stori ambazo zimetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni stori ya Harmonize na mpenzi wake KAJALA Masanja. Harmonize na KAJALA Masanja wameendelea kuudhihirishia umma na kuwaonyesha Watanzania ni jinsi gani wawili hao wapo kwenye penzi zito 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 zito. Ni kwamba wanapendana kupita kiasi bana. Baada ya Harmonize, kumbuke bana, baada ya kuingia nchini Tanzania, yuko nchini Kongo alipokuwa na show yake weekend hii, lakini hivi punde anahisi ataingia nchini Tanzania, lakini kabla hajatoka Kongo aliandika ujumbe kupitia Insta story yake, aliandika ya kwamba I miss you baby. Amemisi sana baby yake KAJALA Masanja, unaona bana. Lakini KAJALA Masanja na yeye bana hakukaa kimya, akasema mme kanitakia kanimisi, na yeye akaandika ujumbe ambao unasema just for you, ni kwa ajili yako Harmonize, unaona bana. Baada ya ujumbe huo watu wengi wamekuja wakaanza kuzungumza, vipi, imekuweje Harmonize bana, ni kama vile limbwata imekolea. Watu wamefika mbali sana kwa kuzungumza kwenye moja za komenti ambazo walikuwa na komenti na kusema Harmonize bana karogwa, Harmonize limbwata ndo imekolea. Wengine wakazungumza na kusema ya kwamba tunampa mpaka mwezi wa 10 baada ya kuhesabiwa sensa, mziki utakuwa basi tena kwa Harmonize bana, unaona. Lakini na sisi tukasema hebu ngoja tuwasogezee wanafamilia wa Safi Online tuone ni jinsi gani tunaweza kushare mawazo sisi na wao. Unaona bana, watu walikuja wakaanza kuzungumza. Huyu hapa alikuja akasema kwamba Konde msimu kama ni Mkongo anakupa. Anakupa bana. Konde msimu kama ni Mkongo anakupa. Dem kakubali piga chini. Dem kakubali bana. Usimpige chini. Lakini huyu hapa alikuja akacheka ha, ha, ha. Akaweka emoji za kulia. Lakini mmoja ya komenti hapa alikuja akasema kwamba mambo ni yapendayo mimi, hayo mambo ndo ayapendayo bana. Ngei hata waongei. Lakini huyu hapa alikuja akasema penzi langu ambalo tunategemea kutafutana bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema mkono na mambo watu wasipendane. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu jamaa kainamishwa, nahisi mganga anayemtumia KAJALA ni balaa. Lakini aibu naona mimi, aibu anaona yeye. Lakini mbona hawatrendi kama zamani, ndo kusema mmewachoka au mbona hawatrendi kama zamani au ndo kusema mmewachoka bana. Lakini huyu hapa alikuja hapa hamna penzi mpaka mwezi wa 10 kama hawajaachana. Yani hapa hamna penzi mpaka kufika mwezi wa 10 kama hawajaachana, sijui, lakini imeisha hiyo. Huyu hapa alikuja akasema hiyo imeisha, ujinga wa Pro Max umeanza, ujinga wa Pro Max umeanza. Hawa watatuzoea sana, hawa watatuzoea sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ni kama kila siku hawakosi mchezo pale bedi. Ni kama kila siku hawakosi mchezo pale bedi. Akaweka emoji za kulia, siku mbili na mwingine ameanza kulia. Siku mbili na mwingine ameanza kulia bana. Lakini huyu hapa kundisha njia, tukiwa tunaomba msamaha tuwaweka kwenye mabango alafu tuwapige na ma Range Rover ayo. Ayo na Range Rover unayopata wapi? Range Rover tunaipata wapi jamani? Sasa unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema huyu jamaa mziki kwisha, huyu jamaa mziki kwisha. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema kwamba da, inauma sana pale unapoona wapenzi wanapendana alafu wewe penzi lako nyumbani ndo hilo la kupiga na kiki. Inauma sana pale unapoona wapenzi wanapendana alafu penzi lako wewe nyumbani ni la kupiga na kiki. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba da, huyu jamaa kazidi sana. Huyu jamaa kazidi sana. Lakini huyu hapa moja ya komenti alikuja akasema ya kwamba haya sasa, limbwata ya KAJALA Masanja imekolea. Haya sasa limbwata ya KAJALA Masanja imekolea bana, unaona bana. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema ya kwamba hakika naona kama vile wanapendana ila tuwape muda tu. Hakika naona kama vile wanapendana ila tuwape muda. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema ya kwamba da, hawajafikia mapenzi ya zamani ndo kwanza wameanza. Yani hawajafikia mapenzi ya zamani ndo kwanza wameanza bana. Unaona bana, mpenzi msikilizaji, Wasafi Online, hebu naomba uweke comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana, kuhusiana na issue ya wawili hawa, mapenzi yanavyoenda. Je, ni kweli watatoboa au tunawapa miezi tu kufika mwezi wa 10 baada ya sesa bana, watakuwa wameachana bana? Hebu weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.